Baadhi ya wakazi wanaoishi kando ya Ziwa Babati mkoani Manyara wamejawa na hofu juu ya usalama wa maisha yao kufuatia kile wanachodai kuwa wanyama wa aina ya viboko wamekuwa wakitoka ndani ya ziwa hilo na kuwashambulia nyakati za usiku. Wamesema wanyama hao wamekuwa wakiwashambulia na kuwasababishia ulemavu, hata vifo na pia kuharibu mazao yaliyolimwa kando ya ziwa. Tujiunge na mwanahabari wetu Zakaria Mtigandi kwa taarifa zaidi.
Ziwa Babati linasadikiwa kuwa na viboko zaidi ya 400 kwa takwimu za miaka 7 iliyopita. Wingi wa wanyama hao inasemekana ndio sababu inayochangia kuzagaa kando ya ziwa, hasa nyakati za usiku na kuwadhuru binadamu.
Boko wanaua watu, wanakula mazao yetu sana, na ni wakorofi. Tunakutana nao usiku kwenye mida ya saa 2 huku. Kwa hiyo kukutana naye ni balaa tupu.
Kijana mmoja mwenyewe amezikwa, mmoja yuko wapi? Bado yuko Seliani, bado hajatoka na amemvunja mguu.
Dawa viboko wanakuwa na wazuri watu kwa sababu maeneo ya mashamba ya wakazi yanakuwa yako jirani na ziwa. Kwa hiyo hata kama kiboko anatoka anataka kwenda kuchunga kwenye malisho, lazima avuke maeneo ya watu ndio afike kwenye migomba ambayo ni sehemu tofauti.
Kuna viboko wengine ni wakorofi zaidi, ambapo jamii hiyo inayoishi kando ya ziwa imefikia hatua ya kuwapachika majina.
Kuna boko ambaye anaitwa boko jino, hiyo ni dume. Kwa hiyo utamkuta kwenye mazingira hapa, mwisho wake anaishia hapa, anaenda hivi. Kwa hiyo huku aweza kaingia kibabe babe, anaweza kaishia hapa karudi hivi. Kwa hiyo unamkuta yani yuko hapa, hata kama mtamfukuza kwa vipi humwezi.
Mkurugenzi wa mji wa Babati Ruben Mfune akiongea kwa njia ya simu anasema halmashauri inawasiliana na Wizara ya Maliasili ili kupata ufumbuzi wa viboko hao.
Hasa namtafuta mkurugenzi wa maliasili wa wanyamapori ili aweze kutupa ushauri wa kitaalamu kama tuwavune au tufanye nini ili kuondoa madhara wanayosababisha hao viboko kwa maisha ya binadamu hapa mjini Babati.
Ziwa Babati lina ukubwa wa kilomita za mraba 18 na ndicho chanzo kikuu cha samaki kwa wakazi wa mji wa Babati mkoani Manyara. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.